Kidogo hapa kwamba situation ya Simba inawezekana ghafla imetoka kuonekana nyepesi mpaka kuwa nzito kwa mazingira yao, kabla ya kuja kusoma taarifa kwa kuwapa wale ambao taarifa kuhusiana na maboresho kwenye benchi la ufundi kuingia kwa kocha Hemedi Morocco. Kwa wanasimba imekuwa tofauti, unaweza kusema na kile ambacho walikitaraji na ile hofu ambayo baadhi wanayo sasa, wanasema hata ile kuchukua ubingwa na nusu fainali inawezekana mambo yakawa magumu tayari.
Yeah, kuna kitu nilikiongea hapa nahisi ni juzi kwenye kipindi Kipenga. Niambia kwamba hii situation imetokea muda ambao hata viongozi wa Simba hawakutarajia. Na ndio maana viongozi walipambana sana kuhakikisha kwamba kocha anabaki, kwa sababu walijua kwamba sasa hivi katika mfululizo wa mechi zilizopo mbele ni ngumu sana kumpata kocha ambaye anakuja moja kwa moja kwenye timu halafu ana rescue situation ndani ya muda mfupi. Fadlu amesajili kikosi kwa asilimia 99. Anaondoka kwenye muda ambao viongozi wanaamini ndio wanaenda sasa baada ya kutengeneza project mwaka jana, wanaamini kwamba mwaka huu sasa ndio mwaka wa kuenjoy ile project ambayo Fadlu alikuwa ameitengeneza. Lakini mechi ya pili tu ya msimu Fadlu anaondoka. Sasa katikati hapa kuna gap la wiki moja ambalo Simba anahitaji kocha kwa namna yoyote ile, kwa sababu bahati mbaya sana Matola na kadi nyekundu. Mechi ya Jumapili bado haijaisha. Gaborone United kwa namna ambavyo alicheza kwenye game iliyopita, kuna sehemu unaamini kabisa ya Simba anahitaji mwalimu ambaye anawavusha, lakini anahitaji pia ile motisha ya wachezaji kwa ajili ya kuivusha timu. Hasa ni nani anayesimamia kwenye technical bench mpaka Jumapili? Unakuja ujikuta kwamba Simba wangesema wafike mpaka Jumapili wasingekuwa na kocha. Hasa wana rescue vipi hii situation? Yawezekana ni nadra kukuta kitu ambacho Simba amekifanya kwenye mpira duniani kwenda kumuomba kocha asimamie mechi moja tu, sababu Hemed Suleiman anasimamia mechi moja tu dhidi ya Gaborone United na baada ya hapo Simba wanaleta kocha. Lakini unakuja kujikuta kama nimemsikia Crescentus Magori akisema hivyo kwamba
You never know.
Kuna taarifa pia inasema hivyo.
it's game moja tu, ni kocha wa mechi moja tu dhidi ya Gaborone United.
Yani unajua unaweza ukazungumza kwamba, lakini wakati huo huo wanasema hapo kwenye mchakato CV zinapokelewa. Kwa hiyo kwenye mchakato, kwa sababu kwenye mchakato unaweza kusema kwamba anasimamia mechi moja, lakini upo kwenye mchakato wa kutafuta.
Kwa
Unajua mchakato wa nini?
Yawezekana hicho anachokiongea, yeah.
Wa kutafuta.
Hicho anachokiongea inawezekana kinapewa nguvu na kwamba hawakuexpect kwamba wanahitaji kocha baada ya mechi mbili. Kwa hiyo kuna ule muda, kwa mfano Young Africans wanapoelekea mwishoni wa usajili, mwishoni wa msimu, walikuwa wanajua Hamdi Miloud hatutakuwa naye msimu unaofuata. Kwa hiyo tayari kwenye vichwa mnajiuliza ni nani ambaye tunaweza tukampata kama replacement ya Hamdi. Kwa hiyo tayari hata dirisha msimu unavyoanza unakuwa tayari una kocha, pre-season anaenda. Lakini kwa Simba imekuja ghafla kwamba mshaanza msimu, hamna tena shida ya kocha, mnaamini kocha wenu anawavusha, mechi ya pili kocha anaondoka. Kwa hiyo mnajikuta kwamba sasa hivi ndo mnarudi tena kwenye madaftari yenu. Nani ashaye kutuma CV? Nani? Yeah.
Kuna mazingira, kwa sababu moja kati ya eneo ambalo pia tutapaswa kulizungumza kwa undani ni kwamba ulishaiandaa timu, si ndio? Na bahati mbaya jana tulizungumza kwa ambacho kinazungumzwa eneo kubwa timu kama aliiandaa kocha Fadlu.
Yeah. Kuanzia kwenye usajili kila kitu.
Kuanzia kwenye usajili. Maana sasa hizi hapa kuna question mark. Simba wanahitaji kocha wa aina gani?
Yeah.
Na ndo kuna vitu tulizungumza kwamba endapo kama timu ilikuwa imeandaliwa under project ya timu, kwamba timu ilikuwa inasajili kwenye mpango wa kwamba hata kama kesho tunamfukuza Fadlu, tunapaswa kwenda kutafuta kocha wa aina fulani.
Yeah.
Eneo ambalo limebaki kwenye mabano kwamba hii project ilikuwa ni ya Fadlu, alitengeneza kitu ambacho kinaendana na yeye, au ilitengenezwa timu ambayo kocha yoyote au timu hata Fadlu akiondoka wanakuwa wanajua wako wapi.
Yeah.
Kwa maana kwamba ambacho tulikisajili ni kitu hiki hapa. Maana sasa hizi ukisema ukimbie kuleta kocha haraka pasipokuwa na utulivu, maana unaweza kuleta kocha ambaye labda ili kundi likawa tofauti.
Yeah.
Ndio wanasema kwamba kwa sababu saizi kuna pressure, kuna nini. Kwa hiyo lazima kila kitu uonyeshe kwamba unafanya nini, unakimbizana nacho.
Yeah, kama
Lakini je, kwa mazingira yaliyopo Simba watahitaji kocha tu ambaye ana CV kubwa, kocha labda ambaye amewahi kushinda makombe. Lakini kuna eneo litakuja, tunatumia mfano Simba inawezekana kwa taifa hili,
yeah.
ndio timu ambayo imewahi kumleta kocha mwenye CV kubwa kwa miaka ya karibuni, Abdulrahman Benchika, before Azam labda kumleta Ibenge.
Yeah. Yeah. Ibenge. Yeah.
Lakini naye pia mazingira yalimshinda. Sio mazingira ya viwanja nini?
Yeah.
Aina ya timu na maarifa yake.
Ya kikosi. Yeah.
Kwa hiyo ndo hapo ambapo pia naona inawezekana kwa sababu ya pressure ukasema kwamba ndani ya muda mfupi tutapata kocha. Lakini kwenye uhalisia lazima waangalie kwamba tunahitaji kocha wa aina gani ili wasiongeze tatizo jingine.
Na huo ndo msingi wa Simba kurudi kutafuta kocha hivi sasa. Kwa sababu shida inakuja moja. Moja kati ya kosa, naweza nikasema kosa kwamba ulimwamini kocha kwa 100% kwenye usajili. Kwa hiyo kila ambacho kipo kwenye kikosi cha Simba hivi sasa ni idea ya Fadlu. Simtaki Ateba, nileteni mshambuliaji mwingine. Timu imemletea Jonathan Sowah, imemletea Suleiman Mwalimu. Simtaki mchezaji A, timu inakuletea mchezaji unayemtaka wewe. Maisha yako yanaenda kwa vile ambavyo wewe unaitafsiri timu. Hasa kocha anayekuja barani Afrika, inawezekana hivi sasa ukapata kocha yoyote yule ambaye unamhitaji. Simba ana pesa, hiyo fedha ya kwenda kusajili kocha yoyote ile anayo.
Inawezekana.
Lakini changamoto inapokuja mfanano wa idea ya kocha aliyetoka na kocha anayekuja. In terms of idea naongelea nini? Kwamba lile kundi la wachezaji anaenda kuwakuta, sina doubt na uwezo wa Soa, sina doubt mimi na uwezo wa Maema, sina doubt labda na uwezo wa Kamara, lakini kwa mifano tutazungumza ni kwamba kila anapokuja kocha mpya huwa timu lazima iathirike. Yaani hakujawahi kuwa na kocha mpya amekuja timu ikabaki stable. Lazima kuna mchezaji atatoka, kuna mchezaji mwingine ataingia, kuna mchezaji mwingine atabadilisha nafasi, style ya kiuchezaji itabadilika.
Style itabadilika.
Sasa changamoto, hoja inapokuja, je, wachezaji wa Simba watakuwa wana uharaka kiasi gani kujiadjust kuingia kwenye system mpya ya huyo kocha anayekuja, halafu at the same time Simba itakuwa ina uwezo gani wa kumbackup mwalimu pale ambapo hili kundi litachelewa kubadilika. Na maanisha nini? Kwamba leo mfano ukienda Young Africans pale, makocha wote waliopita walikuwa wanamtumia Aziz Andabwile kama namba 4, namba 5.
Beki wa kati.
Yeah, beki wa kati. Amekuja Romain Folz kamrudisha Aziz Andabwile kwenye nafasi yake. Aziz yule pale. Mechi mbili, mechi tatu alizocheza ameonyesha brilliance kabisa. Amerudi kwenye nafasi anayoenjoy. Hasa it's the same thing kwa Simba. Kocha anayekuja anaweza akaliangalia kundi la wachezaji akasema no, kwangu mimi Jean Charles hapana. Wewe siwezi kukutumia kama alivyokuwa nakutumia labda Fadlu Rahman Davids.
Fadlu.
Jean Charles kaa pembeni. Namba 10 nayemtaka mimi kwenye hii timu sioni namba 10 ambaye anaweza akanipa. Labda kwenye ile eneo na namba 10 niende na mchezaji mwingine. Unaweza kujikuta una mchezaji mzuri ambaye brilliant kabisa kama Jean Charles ana namba nzuri, lakini kocha anayekuja anashindwa kumtumia. It's either Jean Charles anabadilika kuendana na mfumo wa kocha ama akubali kukaa nje, ambapo sasa akikaa nje timu inatakiwa kumback up mwalimu kwamba jamani, tunaenda kwenye dirisha ya usajili, lazima kuna baadhi ya vichwa viliwe hapa ili kocha apewe wachezaji anaowahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio risk pekee ambayo Simba wanayo. Lakini ikitokea kwenye kipindi hiki wakabahatika kupata kocha ambaye ataendana kabisa kifalsafa na Fadlu Rahman Davids, inawezekana wakaseto na mwisho wa siku timu ikabaki vile vile. Lakini odds za kufanya hivyo katika 100% mimi naamini ni 25%. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Fadlu ameintroduce kitu ambacho yawezekana kwenye kipindi cha hivi karibuni hatujaona watu wengi wakikitumia. Kutumia kwa mfano kukubali kuwa na namba 10 ambaye ni shadow striker, namba 10 ambaye hajihusishi kabisa na mchezo pale ambapo timu haina mpira. Hiyo ni nadra sana, sababu walimu wengi wanataka namba 10 ambaye energetic, anakaba, anachukua mpira, anarudi chini, ana uwezo wa kuchezesha timu. Kwa hiyo kupunguza abiria uwanjani ndio idea ambayo walimu wengi wanayo. Kwa hiyo obviously mimi katika kitu ninachokiona ni kwamba
Kwa sababu tu Jean Charles ambao nazungumza kwamba labda Fadlu alimtumia, kwa mujibu wa story, kocha alikuwa anataka namba 10.
Yes, kocha alikuwa anahitaji namba 10 mwingine.
Hata mara mwisho alizungumza kwamba anahitaji mtu ambaye anaweza akawa na athiri mchezo, na by the way alikuwa ni namba 10 ndio ambaye alikuwa anahitajika. Na nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili. Kama sio January ilikuwa ni February. Unajua aliniambia Mavambo hatoboi, Okejepha hatoboi. Akaniambia kwa mazingira yalivyo, kocha inatakiwa apunguze watu kwenye eneo la mishahara na gharama ili apatikane Fei. Ndio maana juzi nilikuwa naambia nani hapa alikuwa anasema kwamba watu hawakuwahi kutangaza kumtaka Fei.
Fei, yeah.
Nikamwambia Fei tangu Januari watu washaanza kupiga hesabu.
Na kama nakumbuka alishawahi kusema Fadlu mwenyewe kwamba ana furaha kwa sababu msimu unaofuata atakuwa na namba 10 bora wa Tanzania.
Tanzania.
Hiyo ilikuwa ni kauli aliyoitoa Fadlu mwenyewe. Na kuelekea kwenye msimu unavyoanza alikumbusha, akamwambia bado timu yangu haina mchezaji mwenye X factor, lakini nasubiri ahadi ya Jayrutty.
Ya Juti.
Alimtaja kwa jina kabisa Jayrutty kwamba aniletee namba 10 naye muhitaji kwenye timu.
Kwa hiyo ukitazama kuna baadhi ya vitu kwenye maboresho ya timu Mwalimu yani tayari picha ilikuwa mapema.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho najaribu kukitazama hapa ni kwenye huo ujenzi wa timu ambao pia ulikuwa unaonekana bado haujaseto.
Na hapo kwenye ujenzi wa timu Ibra, timu ni mpya.
Sasa yeah.
Yaani ukiangalia base ya Simba hivi sasa ukilinganisha na msimu uliopita, msimu ni kama kinatengenezwa kitu kipya sasa. Kwa hiyo hata kocha anayekuja hana msingi wa kuanzia kusema kwamba hey, huyu alishatengeneza hapa na mimi nianzie hapa. Kwa hiyo unakuja kujikuta kocha anayekuja pia anatakiwa kuanza upya.
Sasa swali langu la msingi zaidi baada ya taarifa ya Simba hapo jana kumtangaza kocha Hemedi Suleiman Morocco na kuishukuru TFF kutoa shukrani kwa shirikisho kwa kuwaruhusu kuweza kumtumia kocha Hemedi Morocco kwenye mchezo wao wa marejeano wa hatua ya mtoano kwa upande wa klabu bingwa dhidi ya Gaborone United, kwa sababu kocha Selemani Matola pia ana kadi nyekundu, kwa hiyo hatakuwa kwenye huu mchezo.
Yeah.
Swali pekee ambalo tunalitazama hapa, naamini hata kama baada ya Fadlu angekuwa ametangazwa kocha mpya jana, isingekuwa rahisi kwake labda kwenda kwenye hii game, kwa sababu hiyo tumezungumza, inawezekana hata mwalimu akija kuangalia ripoti, si ndio, labda ambao Fadlu kaiacha, bado ukiona timu inaonekana bado kuna mzigo mzito.
Yeah.
Kwa mazingira yote yalinsajigwa, mechi hii dhidi ya Gaborone United, mechi ya marejeano, 100% itakuwa ni akili ya Matola, kwa sababu kocha anayekuja ni kocha ambaye na bado Simba inaonekana, sababu wana Simba wenyewe walikuwa wanalalamika juzi aina kocha ambacho Fadlu anakipanga. Yaani mtu alosajili timu yake, watu wakawa wanalalamika jinsi anavyopanga timu, wanalalamika namna ambavyo anafanya sabu.
Anavyoipanga timu. Sa
Kwa hiyo vipi kwa mtu kama Hemedi Morocco ambaye ndo anaingia kwenda kusimamia kwenye huu mchezo? Maana yake lazima akili ya Matola ndiyo itakayotumika kwenye huu mchezo, ingawa ni behind the scene, ingawa mbele watu watamuona Hemedi Morocco, lakini tunajua Matola ndiye ambaye akili yake lazima itumike kwenda kwenye hiyo game.
Yeah, inawezekana kwa sababu ni atakuwa na siku chache. Maana yake hapo nazungumza ni chini ya wiki moja tangu ameanza, na mechi ni Jumapili. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa lazima tu Morocco atakuwa from Matola ambaye amekuwa na timu tangu msimu uliopita na hata pia kwenye kambi ya maandalizi ya msimu, kwa maana pre-season ndio alikuwa na timu, mechi ya awali pia alikuwa na timu.
Mechi Jumapili.
Kwa kuwa nayo kubwa, akili ya Matola haiwezi kuwa pembeni. Lakini mwisho wa siku Hemedi Morocco naye sio mgeni na Simba kwa maana kuiona kama timu. Inawezekana yeye hakuwa sehemu benchi la ufundi, lakini sasa anaona inavyocheza, anafahamu wachezaji. Yeye sema yeye kama kocha akiwa akiona ile timu kuna idea ambazo yeye kichwani mwake yupo nazo kwamba kwa kundi hili la wachezaji mimi naweza nikaenda hivi. Kwa hiyo na huyu ya mpinzani
Inawezekana kundi la wachezaji analiona kwenye mechi tu.
sawa,
Kwa sababu kuna mazoezini.
mazoezini hajaishi nalo.
ni kweli kwenye mechi anaona, lakini uwezo ndo ule ule. Yaani kama mtu ana perform hivi hata mazoezi ni hivyo hivyo, hawezi kuwa na kitu cha tofauti ambacho hayupo nacho kwenye mchezo. Kwa hiyo lazima naye atakuwa na vitu vyake ambavyo yupo navyo kichwani. Hivyo sasa atakuja kuviunganisha na ambavyo Matola yupo navyo. Lakini bado heshima Matola itakuwa pale kwa sababu ya kuwajua wachezaji kwa muda na kuishi nao karibu. Na kingine ambacho nakiona kwenye ukisoma hiyo taarifa imeandika kwamba atasimama kwa mchezo mmoja.
Kwa mchezo mmoja
Na sababu kubwa ambayo inaelezewa hapo ni issue ya kadi nyekundu ambayo ya Suleiman Matola yupo nayo.
ya Matola.
Maana yake kwa picha ya nje Matola ndo ambaye atakuwa kocha ya Simba karibia mwezi, mimi naamini hivyo.
Wakati mchakato ukiwa unaendelea.
Kwa sababu ratiba ya Simba baada ya mechi ya Jumapili, mechi inayofuata kimataifa ni tarehe 17 mwezi wa 10. Kwa wana almost mwezi katikati hapa, leo ni tarehe 23.
Wiki mbili, itakuwa ni wiki mbili mbele.
Wiki tatu, leo tarehe 23.
Haya, nazungumzia kutoka mchezo mpaka mchezo unaofuata.
Baada ya mchezo of course itakuwa ni wiki mbili.
Ni kama wiki mbili kwenda wiki tatu.
Kwa hiyo huo muda wote maana yake timu itakuwa chini ya Suleiman Matola kwa ajili ya mchezo ya ligi kuu na vitu vingine. Hapo katikati inawezekana pia Matola akawashawishi wakaendelea naye mpaka Januari kama ambavyo ilikuwa kwa Juma Mgunda. Mgunda kipindi anakuja na ilikuwa ni kwa muda hivi hivi.
Na Mgunda ilikuwa nyakati kama hizi.
Yes, walikutana airport wanasafiri kwenda Malawi kwa ajili ya kucheza na Nyasa Big Bullet.
Yeah, kama hivi.
Lakini baada ya ile mechi,
Na Mgunda alikuwa ametoka Zoran Maki.
Mgunda Zoran Makia.
yes, Zoran Maki anatoka Zoran Maki. Baada ya ile mechi ya Nyasa na mechi ya ilikuwa ni Premier de Agosto, timu imeenda group stage, mawazo yalibadilika. Kocha mpya akaja Januari. Kwa hata performance ya Matola kwenye hapa katikati au hata Hemedi Morocco kwenye hiyo mechi moja inaweza kana ikabadilisha kila kitu. Lakini kuelekea mchezo huu bado Matola naamini idea kubwa zitakuwa ziko pale za kwake.
Idea kubwa zitakuwa zipo za Suleiman Matola. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja pia kuendelea kulitazama jambo hili namna ambavyo limesimama na msimu wa Simba jinsi ambavyo ulivyo, lakini pia vile vile ushindani dhidi ya wapinzani wao wengine ikiwemo kwa upande wa ligi kuu ambapo wana kibarua cha kumvua ubingwa ambao kashinda mara 4 mfululizo Young Africans, lakini pia namna ambavyo msimu ulivyo inaonekana Azam FC pamoja na Singida Black Stars na wenyewe wamejipanga wakiwa Wana njaa kwelikweli kwa msimu huu. Hii ni Kipenga Xtra ya East Africa TV na EastAfricaRadio. Yupo Samu Rashid Wakanda pamoja na Nsajigwa Senior, wote kwa pamoja tuko hapa na tutapiga story na wewe mpaka pale itakapo timu saa 7 kamili za mchana. Usitoke, back na sisi tupo na mtandao super wa Vodacom.